Kuna mambo Mungu hawezi kufanya. Jambo la kwanza ambalo Mungu hawezi kufanya, Mungu hawezi kuingilia uhuru wa mwanadamu. Mungu hawezi kufanya nini? Kuingilia uhuru wa kwako. Na ndio maana kuokoka Mungu alazimisha. Wewe unaamua kama niokoke au nisiokoke. Hata kwenye kumwamini Mungu hawezi kulazimisha umwamini. Kiwango cha kumwamini ndo atajifunua hivyo hivyo. Ukimwamini kwamba anaweza akakupa 100,000, atakupa 100,000. Ukimwamini kama anaweza akakupa 1,000,000, atakupa 1,000,000. Ukimwamini kama anaweza kukupa 1,000,000,000, atakupa 1,000,000,000. Ukimwamini kama anaweza akakupa mafanikio kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye kazi, kwenye kiroho, kwenye elimu, kwenye kila kitu, atakupa mafanikio kwenye kila kitu. Anajifunua kwa kiwango unachomwamini. Ukiamini anaweza kukusaidia tu kuhubiri, atakusaidia kuhubiri. Ukitoka hapo una madeni chungu mzima. Hujaona mtu ni mhubiri, anahubiri, anarusha panga, akemea mapepo, lakini hawezi kununua hata kitimoto nusu kilo. Bwana Yesu. Kazi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kwenye somo la leo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kujifunza somo ambalo linakwenda kwa jina la kanuni tano muhimu zinazoleta mafanikio duniani.